Mimi ndio pamoja na wewe. Sawa?
Uchebe.
Naam.
Na sawa, nimekuelewa.
Basi mimi ndo nilikuwa najiandaa kutoka. Kwa nikusindikize kabisa ili upate kuwahi.
Aya, sawa, lakini ukumbuke ulichoniahidi. Tutakuja tuzinguane. Si unanijua. Nengeneka nikuloge.
Oh, sijali.
Na sawa.
Wanasema kwamba jeshi la polisi liogopa. Jeshi la polisi la map. Kashi.
Hey, afande.
Kashi. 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 Kashi.
Nini?
Kashi. Kashi.
Nipe.
Kashi.
Afande taratibu basi unamuumiza.
Wewe kama nani?
Baba anapiga huyo.
Mimi mpenzi wake.
Ukoje naye?
Mume wangu.
Mume wako kabisa. Wa ndoa nini?
Ndio.
Subhanallah.
Sasa mambo mengine wa ndoa ya nini?
Unamfahamu kazi anafanya? Ana kazi gani?
Bajaji anaendesha.
Anatambua kama ni mwizi.
Natambua, lakini hiyo mambo yote alishaachana nayo.
Mimi nishaacha mzee mambo hayo.
Okay, okay. Okay, sawa. Mimi naitwa Afande Kambi Mbaya, natokea kituo cha polisi cha Kati. Kwa maelezo zaidi nadhani njoo kituoni tuongozane ukajue kesi inamkabili mume wako. Brother, nyanyuka.
Basi taratibu.
Nyanyuka. Ah, nyanyuka. Nyanyuka. Ah, twende. Brother, nenda wewe.
Mimi sina kosa lolote mzee.
I say tuenda kujua kituoni.
Hizo mambo nishaacha.
Mbona mlango upo wazi? Ina maana mke wangu hakurudi jana usiku, au atakuwa kaenda kwa shoga yake Tina. Ila hii sio tabia yake kuondoka bila ya kuniaga. Na kama jana angerudi, angeniamsha. Hebu ngoja nilifuatilie hili swala.
Naam Sheikh.
Naam.
Sawani bwana. Mimi bwana nataka kujua lengo kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lipi?
Lengo kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, akimaanisha kwamba enyi ambao mmeamini, imefaradhishiwa kwenu nyinyi funga kama ilivyofaradhishiwa kwa wale ambao waliokuwepo kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa hasa la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutufanya sisi tuwe wacha Mungu. Ayyama maadudati, ni masiku machache tu yaliyoteuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku 30 ndani ya mwezi, ndani ya mwaka mzima, ndani ya siku 365, sawa.
Naam.
Katika siku 30 hizo kuna mgawanyo wa kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu.
Naam.
Mnamo kumi la kwanza tunapata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma kwa rehma, rehma na rehma.
Naam. Naam.
Linapofika kumi la pili ni kumi la maghfira, yani msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe sisi waja wake kutokana na madhambi yote tulomfanyia. Anatusamehe kwenye kumi hilo la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi la tatu na la mwisho ni itqum minan nari, wewe kuepukana na moto. Yani ni katika kumi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kila inapofika jioni anawaachia watu ambao walitakiwa watu hao wangekufa tu vifo vyao, wafe tu waende motoni, lakini anawasamehe kutokana na huo moto maelfu kwa maelfu. Na lengo kubwa hasa la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukufanya uwe mcha Mungu. Na
Kwa hiyo ndio lengo la
lengo letu kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutufanya sisi tuwe wacha Mungu.
cha Mungu.
Ramadhani imetokana na neno Ramadhan lenye maana kifutio. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi hasa wa kufuta madhambi yetu sisi sote tulofanya, ambayo yapo nyuma yetu au yapo juu yetu kwenye migongo yetu na vichwa vyetu. Sasa madhambi hayo yanafutwa.
Yanafuta.
Asante. Asante, mambo tena?
Poa, za karibu.
Salama. Samahani, naomba kuuliza.
Bila samani.
Mke wangu alifika hapa?
Hapana, hajafika. Kwani kuna shida?
Shida ipo kwa sababu jana niliacha mlango wazi, nilitegemea atarudi, lakini asubuhi nimeamka nakuta mlango uko wazi. Labda nikajua kaja kwa shosti yake huku.
Kwangu pia hajaja.
Basi sawa, ngoja niendelee kumtafuta.
Aya, hamna shida. Haya, karibu.
Haya, wewe na siku njema.
Kwako pia.
Pia isiwe kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo yetu tunaweka. Hapana, haipo hivyo. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi tuufunge kwa imani ili tupate matunda ambayo yatatufanya hata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utakapoisha tubaki na faida yake. Itakapotokea kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga ukaacha mambo machafu, lakini baadaye utakapoisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe ukarudi kwenye wale wale lam yakun shay'an madhkura, basi wewe utakuwa umepata hasara miongoni mwa watu waliokuwa na hasara kama kina Firauni.
Hapo nimekuelewa Sheikh. Na nashukuru umenipa elimu ulionipa na nitafanyia kazi nilicho nacho na ulichoniongezea nitafanyia kazi.
Naam. Ndio.
Natumaini nitanyooka kwenye njia ambayo Mungu kaipanga tunyooke.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, mtoto wangu.
Na sawa sawa.
Fanyia wepesi upate kuyafanyia kazi yote haya.
Inshallah. Inshallah.